Crazy Rocket now available on PMBet.
Ya utendaji Young Africans ameshuhudia mchezo huu wa leo. Wananchi wameondoka na alama moja kuelekea nyumbani Tanzania. Mjumbe, kwanza shikamoo.
Marhaba, ujambo bwana? Niko sawasawa na tunashukuru kwa matokeo ambayo tulikuwa tumepata. Hayakuwa matokeo rahisi kama nyinyi wenyewe mlivyokuwa mmeona kwamba tumekuja kusawazisha goli lao dakika za mwisho kabisa ya mchezo wetu. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu. Yote kwa yote ni matokeo na tumeyapokea, kwa hiyo tunasonga mbele.
Kwa upande wako umeona mchezo wa aina gani hii leo kutoka kwa Young Africans?
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini kipindi cha kwanza kwa kweli hatukucheza vizuri, lakini nafikiri kocha aliona matatizo ya kipindi cha kwanza akarekebisha matatizo yale katika kipindi cha pili. Kwa kipindi cha pili tumecheza vizuri baada ya kufanya yale mabadiliko ya wachezaji.
Kwa hichi ambacho Yanga wamekipata hii leo mjumbe, kama viongozi mkipiga sama hesabu mna alama moja na mna mechi nyingine tatu mbele, mnaiona nafasi ya Yanga kuelekea hatua ya robo finali?
Ya, nafasi bado ipo, nafasi bado ipo. Unajua hii michezo jinsi ilivyo, unatakiwa kutafuta pointi moja tu ugenini. Pointi moja ugenini inakusaidia ili kujenga uimara wa kupata pointi tatu nyumbani. Tuna michezo miwili nyumbani ambayo tutajitahidi tupate pointi 6 na hii moja itakuwa 7. Kwa hiyo katika michezo yetu ya ugenini ambayo imebakia tutakwenda kutafuta pointi 3 nyingine ugenini, kwa sababu timu tunayo nzuri na uwezo huo tunao wa kufanya hivi.
Kwa kumalizia mjumbe, una nini la kuwaambia mashabiki wa Tanzania kwa kuwa hii leo umekuwa mmoja wa watu walioshuhudia mashabiki wa Kongo wamefanya vurugu sana baada ya mechi?
Unajua hii michezo kwa upande mwingine inachezwa kitaalam zaidi na mara nyingi inachezwa nje ya uwanja. Kwa hiyo kwa sababu mimi nilikuwepo huku na nimekiona kile ambacho kimefanyika huku, mimi nasema tu kwamba watupokee, sisi tunarudi Tanzania, basi na sisi ambacho tumekiona tutaona na sisi nini tufanye.
Nikushukuru sana.